Guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo itakuwa tofauti kidogo, nitaonyesheni namna ninavyoandaa chakula cha mchana ambacho ni ugali na samaki, ambao samaki huu nimewapika ama nimewakaanga na mafuta ya mawese. Hope mtaenjoy. Sitakuwa nafanya kama tutorial ama kutakuwa na voice over tena, mtakuwa mnasikia tu sauti ambazo nitakuwa naongea kwa muda huo. Pia kutakuwa kuna makelele kidogo ya watoto kwa sababu wanangu wapo likizo. Karibuni sana.
Nichanganye na niweke, utaniambia niache. Jamani, kama mchanganya msichanganye. Na likitoka hilo likamponda mtu. Haya. Mbona uelewi? Hey.
Nimesema kelele sitaki. Vitunguu umekatakata.
Kitunguu maji kimoja.
Eh. Hivyo.
Hiki hapo.
Haya. Hapa napika mchuzi naekea samaki. Samaki wako pale nje. Sogea hapo naonyeshe. Pale nje nawapika hapo wa kukaanga wa mawese. And then kwa hapa kama mnavyoona, hizi ni nyanya chungu nimezikata kidogo vidogo vidogo zipotee kwa ajili ya watoto, hawapendi kuzila zikiwa kubwa. Nyanya, karoti, bamia, hoho na kitunguu maji na samaki na kitunguu saumu na mafuta haya hapa ya mawese ambayo ndo nimeyatumia. Napika chakula cha mchana. Kama mnaona hapa kuna kisamvu, hapo kuna unga mboga. Pau, naomba mwiko. Mwiko. Kaniokotee kijiwe hapo niweke jiko vizuri kidogo. Tutasubiri kidogo alafu tutaweka tena. Je, tuende tukaangalia hapo. Tuweke maji ya moto. Nikatoe samaki ukorogea hapa unga ugali. Ugali uko hapo juu. Sawa. Nitoe samaki.
Hapo ni andiko la nini? Ni andiko la jamani. Kaa kimya niangalie kutoa wanaume watoto. Denise Etugu ana miaka 12. Kuna mtu anaitwa Denise Etugu. Sasa kuna Etugu huyu. Etugu Ndio. Alimika kunawa kule chooni. Unanipiga. Mimi ni mapenda mashati marefu. Alafu nimesoma sana. Mimi napenda mtu wa blue. Anaitwa
She's just really tired lately. It's like she's been working double shifts and I believe I'm overdue for a conversation with her.
Yake ya blue, baiskeli yake ya blue.
Yeah, I'll do that.
Ile moja
And Jim, if you fancy.
Kulia, kushoto.
Cool, nanilio. Mtext mamako mnanilio shangazi yako mwambie aje kula.
Ah. Hamna hata.
Sio bwana. Shule. Pepsi yangu iko wapi?
Pepsi.
Good news, Jim. My orthodontist says I'm almost done with my braces. Only 4 more years. Hey, nothing to see here. We can't just let him do that. Yes, we can. If that Jim, he terrorize him out.
Nimwagilie tu maji ndani.
Jim? Jim! Oh, no. Tell me again, Dween Face. Tell me about the creatures and maybe I'll let you out.
Sawa.
Or you can let him out right now.
Text shangazi yenu mwambie aje kula.
I mean, it would be nice. Nice would be you minding your own business.
Ugali unawatosha kweli?
Oh yeah, okay. You were telling me about the monsters you saw this morning with fangs.
Unawatosha? Unawatosha? Una njaa, una ubao?
Stones were Man, you got some imagination.
Una njaa sana? Ah, nikipika hapa ugali, mtaanza
Skinny too. Just let him out.
Ila siweni kuwa ugali
kukataa.
We can't do that.
mwingi.
What? It's okay, do it. Push him. You have to.
Jamani, mna ubao?
Ni mna ubao?
In 20 years, you're gonna be fat and
Mna ubao nipike ugali mwingi.
Mna ubao kwa kula ugali mwingi.
Be a billionaire. Let him out! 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 Pick up, pick up! Hey, You're never gonna believe what happened last night.
Okay. Kama mnavyoona hapo ugali uko tayari na upa kwa sasa hivi nyama mboga ziko tayari.
Some kind of metal or something? Freaking out here! Seriously freaking.
Onyesha. Sawa.
It works! It works like crazy! What?
Hivi hapo.
Viko vya watoto viko hivi hapa. Hii na
Hiki hapa.
hichi
Na hiki hapa cha watoto. Unavyoona chakula iko hapo, iko tayari. Hiki hapa na hichi hapa cha mtoto.
Kama mnavyoona hapa nimebandika wali kwenye moto, hapo unakaukia vizuri.